Somo letu la leo inaitwa Kilio Kikuu, na tunajifunza kitabu cha Ufunuo sura ya 18 na tumefikia katika sura hizi tumezungumzia 17 na leo tutazungumzia 18 na baadaye tutazungumzia 19 hadi 22, matukio ya mwisho jinsi yanavyojionyesha katika sayari hii. Kitabu cha Ufunuo kinatuambia nini ambacho kitafanyika, na ni kitabu moja cha kushangaza cha wakati wetu ambao tunaishipo. Ufunuo 18 imeandikwa kama chiasm, na kuna chiasm ya nyimbo. Nyimbo za kwanza ni za kimbingu na ni watu wa mbingu ndio wanaoimba, sura ya pili ya 4. Nyimbo ya tatu na ya 4 ni 9, 10, 11 ni za kidunia, na wimbo wa 6 wa 7 ni ya kimbingu 21 na 19 1. Kwa hivyo yameandikwa kwa namna ya kichiasm. Kwa hivyo tuko na 1 na 2 ya kimbingu, 3 na 4 ya kidunia na 6 na 7 ya kidunia, na haya ni matangazo kwa watu wa dunia, matangazo ya maonyo na matangazo ya ushindi na matangazo ya ole kwa watu wa dunia hapa. Wimbo wa kwanza wa kimbingu ya kwanza, Ufunuo 18:1 inasema, baada ya hayo nilimuona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, alikuwa na uwezo mkuu na dunia ikamulikwa kwa mng'ao wake. Basi akapaza sauti, umeanguka Babuloni mkuu, umeanguka. Je, tulisikia wapi jambo hili? Ufunuo 14 ilikuwa yule malaika wa pili, na ujumbe wa malaika wa pili unasema umeanguka kwa sababu imewafanya mataifa kunywa mvinyo wa hasira ya uasherati wake. Hivyo ndivyo ilipoishia. Na huyu malaika wa pili inaenda kupewa nguvu na habari zaidi. Sasa umekuwa makao ya mashetani na mapepo wachafu, umekuwa makao wa ndege wachafu na wa kuchukiza mno. Hiyo ni ujumbe mkuu. Inamaanisha kwamba mifumo ya dunia hii yataongozwa sio kwa roho wa Mungu, lakini kwa nini? Kwa roho ya mashetani. Hiyo ni jambo kubwa sana. Na kila roho mchafu na kila ndege mchafu na wa kuchukiza mno. Roho Mtakatifu alilinganishwa sawasawa na ndege. Alikuwa ni ndege yupi? Alikuwa ni huwa ndege aliyekuwa msafi. Na hapa tuna ndege wachafu. Kwa hivyo hapa tuna roho wachafu wanaojifanya kuwa ni roho wa Mungu. Na je, tumeangalia roho hii katika makanisa ya ulimwengu huu? Je, hatukuona katika video zetu na tulichokiona na mambo ya kutisha yanayofanyika na jinsi watu hawa wanaleta mionekano katika kanisa ambayo yakisema kwamba wao ni Mungu na kwamba wangeokoa ulimwengu huu na mambo haya mengi? Je, hiyo ni roho ya Mungu au ni roho wa yule mwingine? Ni roho wa yule mwingine. Ufunuo 18:3, mataifa yote yamekunywa mvinyo wa ghadhabu wa uasherati wake. Jambo la huzuni mno. Kwa hivyo Babiloni inaongoza dunia nzima, mifumo ya kidini ambayo inaongoza dunia. Kwa hivyo mataifa yamekunywa na wafalme wa ulimwengu huu, yani watawala, wamefanya uasherati naye, na kwa maneno mengine ni kwamba wanafanya kazi pamoja kwa mifumo ya kidini, na wafanyi biashara wamezidisha utajiri wao kwa wingi wa mali zake. Je, wafanyabiashara wana uhusiano gani hapa? Ni jambo la kushangaza. Kwa hivyo mataifa yako chini ya Babiloni, wafalme wako chini ya Babiloni, na pia wafanyabiashara unaniambia kwamba wako chini ya Babiloni? Jambo la kushangaza. Leo ikiwa wewe ni mtu wa ndani, ikiwa hautakubaliana nao utakuwa na matatizo kuandamana na ulimwengu huu. Wimbo wa pili wa kimbingu 18:4 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, ni sauti nyingine ya pili, ondokeni ndani yake watu wangu. Ni ujumbe muhimu mno, ili msishirikiane naye katika dhambi zake, msije mkaipata adhabu yake, kwa maana dhambi zake zimekuwa nyingi mno, zimelundikana mpaka mbinguni, na Mungu ameyakumbuka maovu yake. Kwa hivyo ni ujumbe wa kutengana. Mungu anawaita watu watoke Babuloni. Yaani inamaanisha kwamba anaita watu watoke katika mifumo ya ibada ya uongo. Jambo kubwa hili. Tunaweza ikataa ama tunaweza ikubali. Ni ngumu kubadilisha, ni ngumu kutoka katika mfumo mmoja na kukubali kwamba tulikuwa katika makosa. Ilikuwa vigumu kwangu kutoka katika mfumo huo wangu, ilikuwa vigumu, lakini sikuwa na uchaguzi mwingine, la sivyo ningebakia Babiloni. Na Biblia inasema kwamba ondokeni ndani yake watu wangu, ili msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa sababu dhambi zake zimelundikana hadi mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Kwa hivyo kutakuwa kuna adhabu kwa matendo haya. 21:9 Isaya inasema, tazama yuaja mtu anayepanda gari la vita pamoja na kundi la farasi, naye akajibu, Babeli ameanguka, ameanguka, vinyago vyote vya miungu vya yake vimelala chini vikiwa vimevunjwa vunjwa. Hiyo ilikuwa kimfano, ujumbe wa kimfano, na kutakuwa na ujumbe halisi ambaye itakuwa ya kimataifa. Babeleni ameanguka ghafla na kuvunjika, mwombolezeni, tafuteni zeri ya kutuliza maumivu yake, labda anaweza kupona. Hebu sikia neno hili la huzuni. 51:8-9 Yeremia. Tungemponya Babeli, lakini hawezi kuponyeka. Hata sikia, hata tubu dhambi zake na kubadilisha njia zake na kumrudia Mungu. Kwa hivyo nasema nini? Tumwache na kila mmoja aende kwenye nchi yake mwenyewe, kwa kuwa hukumu yake inafika angani, inapanda juu mpaka mawinguni. Yeremia 51:8-9. Jinsi ilivyokuwa wakati ule, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. 18:6 Ufunuo unasema, mtendeeni kama alivyowatendea ninyi, mlipeni mara mbili kwa yale aliyoyatenda, jazeni kikombe chake kwa kinywaji kikali mara mbili zaidi ya kile alichowapeni. Amemwaga mafundisho ya uongo, amejiinua yeye mwenyewe badala ya kumuinua Mungu, na hivyo basi atapokea adhabu, kwa sababu watu wa ulimwengu huu watapotea kwa sababu yake. Je, ni namna gani amejiinua katika ulimwengu huu na kuishi maisha ya anasa na kuleta uchungu ulio? Je, ameleta uchungu wa namna gani katika ulimwengu huu? Tumejifunza mambo haya mengi ambayo waliyafanya. Ni kisa cha huzuni mno, kisa ya kutisha kisichoweza kuaminika, na tuliweza kuchukua moja baada ya nyingine. Tungeitoa yote, tungekimbia kabisa na tungesema huu ni wenda wazimu. Je, usingefanya hivyo? Nadhani ungefanya hivyo. Na hivyo maana najisema moyoni na keti hapa, mimi ni malkia, mimi si mjane, wala sitapatwa na uchungu. Kwa sababu hiyo mabaya yake yatampata kwa siku moja, ugonjwa, huzuni na njaa, atachomwa moto, maana Bwana Mungu mwenyewe kumhukumu ni mwenye uwezo. Mfumo wa Kibabiloni ambaye imeingia katika mifumo yote ya kidini ya ulimwengu huu inaenda kuangamizwa kwa Mungu, kwa moto. Mambo ya Walawi 21:9, ikiwa binti wa kuhani amejitia unajisi kwa kufanya ukahaba, anamuibisha baba yake, lazima achomwe kwa moto. Sio kwa kupigwa mawe, lakini kwa moto. Kwa hivyo hivyo nditakuwa mwisho. Kwa hivyo ni vizuri kuondoka kati yake badala ya kubaki pale ndani. Jambo muhimu na ni kilio kikuu. Kitabu Selected Messages, ningependa nukuu hii kwa sababu tumejifunza mambo haya. Tuangalie ujumbe huu unasema nini. Lengo hasa wa ujumbe wa malaika wa pili inatolewa tena kwa ulimwengu. Kumbuka kwamba Babuloni imeanguka, imeanguka. Kwa hilo malaika anaangaza ulimwengu wote kwa utukufu wake. Ujumbe huu ambayo ni ujumbe wa malaika watatu, mwabuduni Mungu, mpeni utukufu, saa ya hukumu yake imefika. Babuloni imeanguka, imeanguka, msipokee alama ya mnyama. Jumbe hizi zinaungana kuwa moja itakayowajia watu wa wakati wa historia ya ulimwengu. Dunia nzima itapimwa, Na wote walio katika giza kuhusu Sabato ya kweli watajua kwamba ujumbe wa mwisho wa huruma imetolewa kwa watu. Kwa hivyo kumbuka kwamba Sabato ni muhuri wa ukuu wa sheria nzima ya Mungu. Kwa hivyo kwa mantiki inasimama sio tu kwa ajili ni ya siku, lakini kwa sababu ya ukuu ambayo inapeana kwenye sheria ya Mungu. Kulikuwa na kutakaswa kwa hekalu mara mbili. Kuna kuitwa mara mbili kutoka kwa Babiloni. Yesu alipoanza huduma yake, aliitakasa hekalu kutoka katika machafu yake. Hiyo ni mlinganisho mzuri. Kazi yake ya mwisho ilikuwa kutakasa hekalu mara ya pili. Kwa hivyo kazi ya mwisho ya huduma itakuwa kutoa mwito mara mbili kwa makanisa. Ujumbe wa malaika wa pili ni Babyloni imeanguka, mji ule mkuu, kwa sababu aliyafanya mataifa kunywa mvinyo wa maghadhabu ya usharati wake. Na katika kilio kikuu wa malaika watatu, sauti inasikika ikisema, ondokeni ndani yake watu wangu, na msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Hiyo ni Ufunuo 18:4-5 katika kitabu hicho cha Review and Herald. Kulikuwako na kutakaswa kwa hekalu mara mbili, wanaitwa mara mbili kutoka katika uasi dhidi ya ukweli. Sasa, je, ni dhambi gani hizi? Kwa sababu dhambi zake zimefika mbinguni. Je, unaweza toaje ujumbe kama huu? Je, utasimama pale na kusema kwamba Babiloni imetenda dhambi? Lazima tuambie maana yake ni nini. Kwa hivyo, kuna nukuu nyingine, kuitwa kuweka wazi mtu wa dhambi. Katika kipindi hiki Bwana amewaita watu wake kuwapa ujumbe, amewaita kuweka wazi uovu wa yule mtu wa dhambi aliyefanya Jumapili kuwa ishara ya mamlaka yake, aliyeazimia kubadilisha nyakati na sheria na kuwatesa watu wa Mungu waliosimama wima kumtii yeye. Kwa hivyo hii inashangaza. Je, hatukujifunza mambo haya tukijadili jinsi ambavyo sheria ya Mungu ilivyobadilishwa? Je, hatukuona nini ilifanyika katika historia, jinsi ambavyo Wajesuit walifanya ili kuongoza kila nyanja ya ubinadamu? Ndiyo, tulifanya hivyo. Kwa hivyo tuliweka wazi uasi huu na jinsi ambavyo mifumo ya kisiasa walikuwa wanaenda kutawaliwa na nguvu hizi. Inaendelea kusema kwamba katika kitabu hiyo Manuscript Releases kwamba watu lazima waonyeshwe watakachokipata kutoka kwa upapa. Na wakati umefika ambapo Protestanti umeshika mkono wa nguvu zile zilizohalifu sheria ya Mungu. Je, inafanyika? Je, inafanyika? Je, walifanya hivyo? Je, hawako katika kikundi cha ekumene wakisema kwamba ati wewe ndiyo kiongozi wetu wa kiroho? Ndiyo. Kwa hivyo watu lazima waonyeshwe kitu ambacho watakipokea kutoka kwa nguvu ya upapa. Je, hatukufanya hivyo katika mafundisho haya? Tuliyaweka wazi kabisa. Sio ujumbe rahisi kutoa. Ni hatari mno kutoa ujumbe huu kwa sababu ya wakati tunaoishi, lakini ilikuwa ni muhimu kutoa hivyo. Lazima tutoe ujumbe huu. Babiloni umeanguka, umeanguka na imekuwa makao ya mashetani. Ondokeni ndani yake watu wangu. Lazima ujumbe huu ufikishwe kwa makanisa, na ujumbe huu lazima ufundishwe kuamsha akili za watu. Sio ya kihisia tu, lazima iwe ni ujumbe wa kimantiki. Haifai, nadhani kwamba tumeweza kufikia jambo hili. Imekuwa kazi ngumu. Ujumbe huu wa anguko la Babiloni iliyotolewa na malaika wa pili duniani kuunganisha sauti yake na malaika watatu, nguvu kuu na utukufu aliyokuwa nayo malaika, na anashuka duniani na kuanza kuangaza dunia kwa utukufu wake. Nuru aliyokuwa nayo malaika huyo ilipenya kila mahali na akalia kwa sauti kuu, Babiloni imeanguka, imeanguka na imekuwa makao ya mashetani na kila roho wachafu na viota vya ndege wachafu. Maana yake ni nini? Maana yake ndiyo hii hapa. Ujumbe wa anguko la Babiloni ilivyotolewa na malaika wa pili inarudiwa. Hilo ni sahihi na twaweza kuona hayo, ikitaja ufisadi ulioingia kanisani Baada ya mwaka wa 1844. Jambo la kushangaza, jambo la kushangaza hili. Kwa hivyo kwa maneno mengine ni kwamba ujumbe huu ulipotolewa hapo awali haikuwa wazi maana yake ni nini. Ilikuwa imesema tu Babiloni imeanguka kwa sababu wana mafundisho ya uongo, lakini haikuingia ndani katika uozo huo. Ni sehemu sasa ya huyu malaika. Kwa maneno mengine ni kwamba maneno huyu malaika huyu anachokifanya hasemi tu Babiloni imeanguka, lakini anasema kwamba umekuwa nyumba ya mashetani na kila ndege mchafu. Je, unafanyaje hivyo? Lazima uonyeshe uchafu ulioingia katika makanisa kuanzia mwaka wa 1844. Kwa hivyo, fikiria kuhusu hotuba tulizozitoa. Tuliangalia jinsi ambavyo ibada ya mashetani ilivyoingia katika makanisa. Tumeangalia pia jinsi watu katika maeneo ya juu ya kiroho kwamba wamekuwa wanachama wa vyama vya siri ambavyo vinaweka Lucifer juu ya Yesu Kristo. Tumeangalia pia jinsi walibadilisha neno la Mungu na kuihalifu. Je, hatukuona hilo? Tumeangalia jinsi ambavyo walijiweka katika kiwango cha Mungu na wakasema kwamba ati wao wangekuokoa, mimi ndimi, mimi ndimi. Mambo ya kushangaza mno, wakisema kwamba wangekuokoa. Kenneth Copeland alisema hivyo. Si hiyo ni ufisadi ambao uliingia katika makanisa? Na jinsi ambavyo kanisa la Uingereza lilisema kwamba lazima waanze kuongea na mapepo. Je, unaweza ruhusu jambo kama hilo, kuongea na mapepo? Kwa hivyo mambo haya ni mabaya mno, ni mabaya mno, na yameundwa ili watu watambue nini kinachoendelea duniani pale nje, jinsi ambavyo wamwacha Yesu Kristo nyuma na kufuata injili nyingine. Huyo hii ni nyingine pambano kuu kwa kutaja ufisadi utakaoingia katika mashirika tofauti yanayounda Babiloni. Kwa hivyo kuna shirika kubwa hapa ambayo inatawala Babiloni. Ni kusema kwamba ni kazi kubwa. Nani anayeongoza Babiloni nyuma ya pazia? Tuliweza kuangalia, tuliangalia walikuwa kina nani? Walikuwa kikundi cha Wajesuit wakifanya kazi kwa siri kuendeleza malengo ya Rumi. Na baadaye tuliangalia mashirika mbalimbali na nini wanachokifundisha, na tuliangalia mambo ya kushangaza. Sio wao tu, kuna vyama vingine vya siri kama vile Skull and Bones, Knights of Columbus, Opus Dei na wengine wengi. Na tuliangalia pia nini walichokifundisha na nini walichokisimamia, mambo ya kutisha mno. Na tuliangalia pia shirika kubwa alilolileta ili kuunganisha dunia kisiasa, na tuliangalia pia ni ya kiroho ambayo ni Umoja wa Mataifa, na tulitumia vitu zao kuonyesha wanasema nini. Mashirika haya yote tuliyapitia moja baada ya nyingine na baadaye kuona nini kinafanyika pale. Kuhusu Babiloni, dhambi zake zimefika mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake, amezidisha hatia yake na uangamivu wake umekuja kwake. Kwa kutangaza dhambi za Babiloni, matangazo haya yakiunganishwa na ujumbe wa malaika watatu inajumuisha onyo la mwisho kutolewa kwa hao waishio katika ulimwengu. Ikiwa hili ni kweli, ikiwa hii ni kweli, basi hivyo ndivyo ambavyo tumefanya katika wiki zilizopita. Ni jambo la kutisha. Lakini nataka kukuhakikishia kwamba haijawahi fanyika jinsi ambavyo tumefanya. Na kuhakikishia, tumechukua vipande vipande, lakini inapendeza. Je, tutafanyaje hivi? Mapambano yetu ni makali. Hebu tusilegeze nguvu za kweli kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima ifanye kazi ya kutenganisha watu kutoka kwa makanisa, wale watakaosimama katika mimbari ya kweli ya milele. Mambo ya makuu haya. Naliona wale waliovikwa kwa silaha wakinena kweli kwa nguvu, matokeo yalikuwepo. Wengi walikuwa wamefungwa, wake na waume wao, watoto na wazazi wao, waliokuwa wamenyimwa kusikia kweli, sasa waliishikilia. Hofu ya ukoo uliondoka, kweli ndio pekee ulioinuliwa.
Walikuwa wakionea kweli njaa na kiu, ilikuwa ya dhamani kuliko maisha. Niliuliza ni nini kilicholeta mabadiliko haya makubwa? Malaika kanijibu, ni mvua ya masika itokayo kwa Bwana, kilio kikuu wa malaika watatu. Kwa hivyo kilio kikuu cha malaika watatu ndiyo mvua ya masika. Jambo kuu hili. Je, mvua ya masika ni nini? Yoeli 2:11, Bwana anatoa mshindo wa ngurumo mbele ya jeshi lake, majeshi yake hayana idadi, ni wenye nguvu nyingi, wale ambao hutii agizo lake. Siku ya Bwana ni kuu na ya kutisha, ni nani atakayeweza kuistahili? Unaangalia mambo haya, kuna ni mambo makuu hapa, hakuna mchezo. Hata sasa sema Bwana, nirudieni kwa moyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Rarueni mioyo yenu na sio mavazi yenu. Kwa hivyo sio tu kuwa na dini ya nje, lazima kuwa na mabadiliko. Mrudieni Bwana wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema na mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa upendo, huona huruma, hujizuia kupeleka maafa. Mungu mkuu huyo amekuwa na miaka mingi ya huzuni na uvumilivu, na akisubiri, akiwasubiri watu ili wamsikie sauti yake, lakini hawakutaka. Mambo hayajabadilika katika historia. Ni nani ajuaye yeye awezaye kugeuke na kuwa na huruma na kuacha baraka nyuma yake, sadaka za nafaka na sadaka za vinywaji kwa ajili ya Bwana Mungu wetu? Pigeni tarumbeta katika Sayuni, tangazeni saumu takatifu, liiteni kusanyiko takatifu, wakusanyeni watu, wekeni wakfu kusanyiko, waleteni pamoja wazee, wakusanyeni watoto wale wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani mwake na bibi harusi na yeye atoke katika chumba chake. Yaani watu wake wakimsubiri waunganishwe pamoja naye. Makuhani ambao wanahuduma mbele za Bwana na walio katikati ya ukumbi na hekalu na madhabahu waseme, wahurumie watu wako, e Bwana, usifanye urithi wako kitu cha kudharauliwa, neno la dhihaka kati ya mataifa. Kwa nini wasemezane miongoni mwao, yuko wapi Mungu wao? Kwa hivyo watu wa Mungu lazima warudie magoti yao. Ni jambo kubwa tunaloishi sasa. Yeremia 30:7 inasema, tazama jinsi ile siku itakavyokuwa ya kutisha, hakutakuwa na nyingine mfano wake, utakuwa wakati wa dhiki wa Yakobo, lakini ataokolewa kutoka kwa hiyo. Kumenyana na Mungu na kumwambia Mungu kwamba nataka kufanya kitu jema, je, niko sawa na neno lako? Hosea 6:3. Tutamkubali Bwana, tukaze kumkubali yeye. Kutokea kwake ni hakika kama vile kuchomoza kwa jua, atatujia kama mvua za masika, kama vile mvua za vuli zinyeshavyo nchi. Mungu alianza kwa mvua ya vuli na atamaliza huduma yake kwa mvua ya masika. Na mvua ya masika ni kilio kikuu. Ni kwa maneno mengine, watu wakiipazia sauti dunia, kwa nini unataka kufa? Ondokeni kutoka kwa dhambi zake, kuja na mpokee kweli. Unaona, sio kitu cha kibinafsi, ni kitu kwa ajili ya wokovu. Joeli 2:20 inasema, furahini enyi watu wa Sayuni, shangilieni katika Bwana Mungu wenu, kwa kuwa amewapa mvua za vuli kwa kipimo cha haki, anawapeni mvua nyingi, mvua ya vuli na ya masika kama mwanzoni. Kwa hivyo kulikuwa kuna mfano ambaye iliweza kutimizwa kwa namna ya kiroho. Zakaria 10:1 inasema, muombeni Bwana mvua wakati wa vuli, na Bwana atengenezaye mawingu ya tufani huwapa watu manyunyu ya mvua, pia mimea ya shamba kwa ajili ya kila kitu. Lazima tumwombe Mungu atusaidie tuweze kuwa na mipango mema ya kusambaza kweli na kubadilika ndani. Waefeso 4 inasemaje? Na hivyo sote tufikie umoja wa imani na kumjua mwana wa Mungu, tuwe watu waliokomaa na kuufikia utimilifu wake Kristo mwenyewe, ili sisi tukisema ukweli kwa moyo wa mapendo tutakuwa zidi katika kila jambo kulingana na Kristo ambaye ndiye kichwa. Ni ujumbe mgumu. Mmekuwa roho nyumba ya mashetani na madege yote ya kuchukiza, na hivyo lazima useme kwa upendo. Ukiwa na huzuni ni jambo gumu kufanya. Yesu alitoa machozi na anazidi kutoa machozi kwa ajili yetu. 12:26 Waibrania, alilia aliposema Yerusalem, Yerusalem, Mara ngapi ningependa kukusanya kama jinsi kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukutaka. Sasa nyumba yako imeachwa ukiwa. Aliona uharibifu wa Yerusalemu, aliona kwa huzuni, alitaka kuwasaidia lakini hawakutaka. Wengine walikubali. Waebrania 12:26, wakati ule sauti ilitetemesha nchi, lakini sasa ameahidi, nitatetemesha nchi tena, lakini si nchi tu, bali pia mbingu. Nehemia 5:13 nasema, pia nilikung'uta makunjo ya vazi langu na kusema, kila mtu ambaye hatatimiza ahadi hii, Mungu na mkung'ute hivi kutoka katika nyumba yake na katika mali yake. Basi mtu wa jinsi hiyo na akung'utwe nje na aachwe bila kitu. Katika hili mkutano wote ukasema amina, wakamtukuza Bwana, nao watu wakafanya kama walivyokuwa wameahidi. Ayubu 15:32, atafanana na mzabibu uliopukutishwa matunda yake kabla hajaiva, kama mizeituni unayodondosha maua yake. Kwa hivyo kilio kikuu sio tu kwa ajili ya dunia, bali ni kwa mioyo yetu, na lazima tuweze kuamua, je, tutakuwa ni mizabibu iliyoiva ama ni mizabibu isiyokomaa? Je, tunataka kukua hadi kufikia kimo cha Kristo au tunataka tu kubaki jinsi ambavyo tulivyo? Hiyo ndio swali kuu. Kwa hivyo kilio kikuu ni ujumbe kwa watu wa nje, ikiwaonya kutoka katika Babiloni na kumsaidia watu waliosimama katika kweli kusimama kwa kweli kufuatana na Biblia. Na ujumbe wa kilio kikuu ni kwa mioyo ya watu ikisema, hatutaki dini nusu, haifai tena. Aidha ni kwa Kristo au niko kinyume naye. Hakuna uvuguvugu hapa tena. Hakuna uvuguvugu. Ni ujumbe mkuu sana. Naliuliza maana ya kupepeta niliyoiona, na niliambiwa kwamba ilisababishwa na maonyo ya mashahidi wa kweli kwa Laodikia. Kwa hivyo Walaodikia lazima waambiwe, Laodikia, wewe ubaridi, mdhaifu, kipofu na uchi, nunua dawa ya macho ili uweze kuona. Nunua dhahabu iliyosafishwa kwa moto. Hiyo ni moto wa mateso. Hiyo ni kubadilisha mioyo, kubadilisha akili. Itakuwa na athari juu ya moyo wa mpokeaji itakayomwongoza kuinua vigezo vya kweli na kumwaga ukweli wima. Wengine watauchukua, wengine watakataa. Kwa hivyo usifikiria kwamba kwa sababu uko katika dini inayofundisha kweli kwamba utaokolewa. Hapana, hakuna mtu anayeokolewa kwa kuzaliwa. Hakuna mtu anayeokolewa kwa nguo anayoivaa au shule aliyoenda. Unaokolewa kwa uhusiano wako na Yesu Kristo. Ikiwa uko na uhusiano na Yesu Kristo, je, kuna haja ya kuogopa? Hapana. Hapana. Ayubu alilia akisema, hata kama ataniua, lakini bado nitamtumaini. Na hiyo ndio uhusiano ambao lazima tuwe nao, sio nusu nusu. Lazima tuwe na uzoefu, lazima tuwe na mafuta, lazima tutembee katika dunia hii, lazima tujue kwamba ni mtu ambaye tunaweza kumtumainia. Wimbo wa tatu. Kwa hivyo hizi ni nyimbo za mbinguni, ni maonyo makubwa na baadaye onyo ya kidunia. Je, unadhani yatakuwa maonyo gani? Yatakuwa maonyo ya furaha? Hapana, hawatafurahia. 18:9 Ufunuo inasema, wafalme wa dunia waliofanya uzinzi naye na kuishi naye maisha ya anasa wataomboleza na kulia kwa sababu ya hasara. Sio kwa sababu wanataka kutubu, hapana. Hii ni huzuni iletayo mauti, huzuni kwa kupotea. Lakini toba ya kweli, huzuni ya kweli inaleta toba, kutambua matatizo yetu na kuyabadilisha. Wakati watakapoona moshi wa mji huo unateketea, kwa sababu Mungu atamchoma huyo, wanasimama mbali kwa sababu ya kuogopa mateso yake na kusema, ole ole kwako Babuloni, mji maarufu na wenye nguvu, kwa muda wa saa moja tu adhabu yako imekupata. Hao ni wafalme wa dunia huu wa sasa, na wote wanamfuata yule mnyama. Wote hawafuati Biblia, wanafanya kitu ambacho mfumo kinawaambia. Kwa hivyo na wakina Gorbachev na wapapa na wakina Lech Walesa Na uko na wakina Castro na una wamalikia na wafalme na wakuu, na licha kwamba ni Waislamu au ni Wamarekani, wote wanamfuata yule mnyama. Wanakula mkate uliokufa. Hivyo ndivyo ilivyo, mkate uliokufa. Yesu alisema, fanya haya kwa kunikumbuka mimi hadi nitakaporudi. Tunamtumikia Kristo anayeisha, Kristo aliyefufuka. Na hawa ndio wafalme wa ulimwengu huu, na wote wanakunywa kutoka katika bubujiko hiyo. Huyo ni Nelson Mandela anapokea mambo hayo, na inashangaza. Wote wanamsikiza yule mfumo na wanaonyesha wazi kwa umma utiifu wao kwa mfumo huu wa kidunia. Wafalme wa ulimwengu huu watalia. Tuwapende au wamefanya mambo makubwa, sio kigezo hapa. Ningependa kuketi pamoja na Nelson Mandela, nikaketi pamoja naye, simuhukumu. Dunia nzima imekanganyika na wanaishi kwa uongo. Ikiwa angeelewa, huyu rais wa Marekani angejua, labda angetubu na kubadilika. Huyu ni akizungumza katika Umoja wa Mataifa. Papa Yohana wa Pili anasema, amka sasa tuandamane, nitengeneze mfumo mpya wa dunia. Hiyo ndio hitaji letu. Utaipata Papa, lakini si ya Mungu, haitoki kwa Mungu. Papa atoa mwito wa New World Order, CNN, hotuba yake ya mwaka mpya. Iwe ni Putin au ni Bush, nani anajali? Wote wapo katika jengo moja. Unaona kwamba wafalme wa dunia watamuombolezea Babiloni wakati atakapoanguka? Ndio, watalia. Wimbo wa nne ya kidunia, wafanyabiashara wa dunia watalia na kumfanyia matanga, maana hakuna mtu atakayenunua tena bidhaa zao. Nani anayeongoza dunia ya biashara na dunia ya benki? Tuliweza kuzungumzia mambo haya, unakumbuka? Unakumbuka hotuba nzima tuliona kwamba wanaoongoza vitu hivi ni vikundi vya siri. Ndio, Skull and Bones wanaongoza katika viwango vya juu na wa Freemason wanaongoza katika viwango vya chini, na kila kitu kinathibitiwa. Na wafanyabiashara wa ulimwengu huu hawawezi tembea bila kusema we au ne kwa nguvu za huyu mnyama. Jaribu kufungua duka katika jengo kubwa na kuambia kwamba nitakuwa nafunga siku ya Sabato. Je, utapata duka? Hutapata nafasi. Unaweza funga siku ya Jumapili, lakini siku ya Jumamosi huwezi funga. Lazima umtii mnyama, na zaidi lazima umwamini mnyama ili uweze kuwa mfanyabiashara. Je, unaona jinsi mtu wa chini anavyotolewa nje ya biashara na jinsi ambavyo makampuni makubwa makubwa yanakuja pamoja kuongoza kila kitu? Na hivi karibuni hautaweza kununua wala kuuza ikiwa wewe hauko mmoja wao. Na yeye ambaye atakuwa wa ndani watapata hela nyingi na hawajali. Kwa hivyo maana hakuna mtu anayenunua tena bidhaa zao, hakuna tena wa kununua dhahabu yao, fedha, mawe ya thamani na lulu, kitani na nguo za rangi za marau, hariri na nguo nyekundu, vyombo vya kila aina ya miti na mambo mengi. Na mambo haya mdalasini, viungo, manemane, divai, mafuta ya unga na ngano, ng'ombe na kondoo na kila kitu, na watu, hata maisha hao. Nini? Maisha ya watu. Wanaongoza kila kitu, hata maisha ya watu wanauza, yaani wafungwa. Je, kuna biashara ya watumwa siku hizi? Ni kubwa jinsi ambavyo ungefikiria. Biashara ya utumwa wa ngono duniani, Mungu hayafumbii macho. Kinachofanyika katika siri inatisha sana, hata sio vizuri niweze kutaja hapa wazi. Na wanafanyia mioyo ya watu mchezo. Wafanyabiashara wanamwambia faida yote uliyotazamia imetoweka na utajiri na fahari vimekuponyoka, hutaweza kuvipata tena. Je, kutakuwako na anguko la kiuchumi?
Ndiyo, kwa sababu Babiloni itaanguka. 18:15 inasema wafanyabiashara waliotajirika kutokana na mji huo watasimama mbali kwa sababu ya hofu ya mateso yake, watalalamika na kuomboleza wakisema, ole kwa mji huu mkuu uliozoea kuvalia nguo za kitani za rangi za zambarau na nyekundu na kujipamba kwa dhahabu, mawe ya thamani na lulu. Kwa saa moja tu utajiri wako umetoweka.
So great riches is come to naught.
Jambo la kushangaza. Kwa hivyo mfumo mzima wa uchumi ambao unafuata njia za vikundi vya siri vitaanguka. Na hapa ni wimbo mwingine, wimbo namba 5, 18-17 Ufunuo unasema, alafu manahodha wote na wasafiri wao, wana maji na wote wanaofanya kazi baharini walisimama kwa mbali. Unaangalia hiyo? Wanafanya nini baharini? Wanauza. Hatujapata kuwako mji kama mji huu mkuu. Wakajimwagia vumbi juu ya vichwa vyao wakilia kwa sauti na kuomboleza. Ole ole kwako mji mkuu, ni mji ambapo wote wenye meli zisafirio baharini, waliotajiriwa kutokana na utajiri wake, kwa muda wa saa moja tu umepoteza kila kitu. Zaburi 48:7, wewe huvunja meli za Tarshish na upepo wa mashariki. 404:26, huko meli huenda na kurudi, Lewiathani uliyemuumba acheze ndani yake. Ndani yake. Zaburi 107:23, wengine walisafiri baharini kwa meli, walikuwa wafanyabiashara kwenye maji makuu. Kwa hivyo mfumo wa uchumi duniani haiongozwi na watu ambao unaofikiria. Ikiwa unataka kuwa kampuni kubwa, lazima uwe sehemu ya mnyama au hautakuwepo. Ni uchungu mkubwa. Biashara ya dunia kuonana na mabadiliko, kuna ishara zile za kishetani. Shetani husawishi akili kwa nyingine. Alipotupa kutoka mbinguni, shetani alisimamisha ufalme wake katika dunia hii, na kutoka siku hizo amejaribu bila kukoma kuwadanganya wanadamu kutomtii Mungu. Anatumia nguvu zile zile aliyoitumia pale mbinguni, ushawishi wa akili kwa akili. Wanadamu wanajaribu wenzao. Ufisadi mkuu wa Ibilisi unakubaliwa na kuleta mvuto wa kijanja ulio na nguvu. Chini ya ushawishi wake, wanadamu wanajiunga kwa makundi kisiri katika vyama vya wafanyikazi na vyama vya siri. Wanafanya kazi katika mashirika ya ulimwengu ambayo Bwana hatayavumilia tena.
Work in the world agencies that God will not much longer tolerate.
Vyama vya wafanyakazi watasababisha machafuko ya kutisha kuwahi kuonekana miongoni mwa wanadamu. Je, unadhani hiyo itatokea kuwa kweli? Naamini hivyo. Nimekuwa upande ule mwingine wa vyama vya wafanyakazi. Nimeona wakinishambulia mimi, polisi wakiwepo, na walivunja mbavu zangu. Nimekuwa sehemu katika jengo fulani la chuo kikuu ambao hawa watu walikuja, walitingiza jengo hilo na kuipasua kila kitu, na vioo vikashuka kama mvua. Visa vya kutisha mno. Ningekuambia visa vya hawa vyama vya wafanyakazi ambayo tu ni mwanzo tu ya mambo ambayo yanakuja. Fikiria nini kitafanyika wakati ambapo uchumi zetu zitaanza kuanguka. Kutakuwa kuna machafuko na uchungu mkubwa. Ibada ya jua, pale utaangalia mduara mkubwa wakimwabudu ng'ombe huyu. Ibada ya jua. Je, ibada ya jua, ibada ya mashetani, ibada ya Babiloni, sehemu ya mfumo wa Babiloni? Tutaangalia hayo katika sehemu inayofuata. Tunapoendelea kuhusu ibada hii ya jua, mduara mwekundu ni ishara ya mungu wa jua na anawakilisha Set ambaye ni mungu wa kuzimu, yani Seb ni mungu wa mauti. Unapoona pale IS ni Isis Horus Set aliyewakilishwa na mduara mwekundu, na Seb kulingana na wana mashetani ni shetani Lucifer. Ikiangalia katika ishara za jua, utaangalia moja hapa ambaye ni maarufu duniani, na utagundua kuna yin yang ambaye kuna triple yin yang ama Mr. Tong, ziko katika nne miraba, na ishara hizi za jua nyingi zilizoko hapa. Na hapa kuna mduara mkubwa sana inayojulikana kama Kumkum Mangalaya, na majina mengine ni mapambo yanayovaliwa na wanawake wa Kihindi katika vichwa vyao. Inaitwa bindu na inatumika kama ishara ya Parvati inayowakilisha nguvu za uke ama shakti. Hebu tuangalie maana yake. Hii ni kamusi ya kiyoga, inatuambia kwamba hii chakra ni jicho la tatu, linaitwa jina la tatu, inaunganishwa kwa neno Om na inaitwa Parashiva. Shiva alikuwa nani? Blavatsky alisema Shiva ni nani? Alikuwa shetani Lucifer. Baada ya kuamsha ishara hii, waweza kushinda Amkar, yaani mtu binafsi, kiunzi cha mwisho kufikia maisha ya kiroho. Je, Umoja wa Mataifa ulisema nini? Kwamba utaacha mtu binafsi wetu. Unajua Mungu alituumba mawakala huru, na shetani anataka kwamba tuache hiyo. Sitaki hiyo. Sisi ni wana wa Mungu aliye juu, hatuwezi acha ubinafsi wetu. Na doti hii ni mifumo ya jua. Chini ya biashara yako kuna nguvu katika ulimwengu. Hii ni matangazo ya kawaida. Je, yana agenda fulani? Doti ndani ya com, .com. Doti inapokuwa ndani ya com haijui tena mipaka ya ushindani wako. Kwa hivyo unagawa vitu na miungano hii ya biashara, hakuna tena ushindani na kila mtu anafanya pesa. Doti hubadilisha habari kuwa nguvu, na nguvu zipo kila mahali. Ni lazima tushukuru vifaa vya kompyuta kwa kazi hii. Doti hutumika kila kitengo. Kwa hivyo tuna solaris.com. Solaris inamaanisha nini? Inamaanisha jua. Inaitwa Sun Microsystem, ina mraba wa kimasoni. Hawa watu wanajua kitu wanakifanya, wanajua kabisa. Na hapa kuna doti nyingine, One Red Dot Girl, ambaye ni kikundi cha wasagaje. Sisemi kwamba kila mtu anayetumia doti hii ni mmoja wao, lakini ni ishara wanayoitumia makampuni makubwa. Je, watu hawa ni halisi? Wao wanaficha jambo pale. Kuna benki hizi, nguvu ambazo serikali hazina. Je, unajua kwamba hizi ni ishara za jua na kwamba katika maandishi hapo awali yanaandikwa hivyo hivyo? Mambo ya kushangazwa. Chrysler alikuwa nani na watu hawa walikuwa kina nani? Kwa nini kuna pentagoni na pentagramu? Kwani huyu ni Chrysler? Na hii ni picha iliyotolewa katika gazeti la Wakiscottish Rite, ikitolewa na wa Freemason wa Kiscottish, ambapo Chrysler anatajwa kama Mfreemason mkubwa, upende usipende. Na makampani haya makubwa, vikundi vya kisiasa, Ford, unajua Ford ama Volkswagen? Je, unajua Volkswagen? Utaangalia kwamba wanatangazo lile lile katika Wall Street, na kuna maneno hapa ya kifuli 666 666. Je, kwa bahati mbaya? Labda kwa bahati mbaya, lakini wanashirikiana nane? Ford Motor Company. Utaangalia ishara zile zile za Volkswagen katika kwaya ya Papa. Itatoka katika Masoni. Ford anatajwa kama Mfreemason wa shahada ya 33. Kwa hivyo tusiangalie mbali, utaangalia tangazo lao lile, wanatumia 666 katika matangazo yao na wanaita kuzimu ya 666. Hata hawaogopi kuhusu huyu bwana ambaye ameketi hapa mbele. Na je, doti hii nyekundu, na je iliyoko pale, hii kampuni kubwa sana inaitwa Coke.
Coke ni nini? Coke ni ufupi wa kokaini. Unaangalia kwamba coke hutolewa katika mmea wa kokaini, na kwa sheria za dawa lazima utoe kokaini yote ndani yake. Lakini hapo zamani walikuwa wanaijumuisha. Je, ukitaka kinywaji hiki kiwa maarufu duniani na kuna kafeni nyingi ndani pale na ni ya kulevya. Christina Annelies alikufa kwa kunywa coke nyingi. Haya ni makampuni makubwa. Hii ni kampuni iliyomfanya Santa Claus kuwa maarufu, Santa. Hiyo ni kucheza cheza na jina fulani. Na je, doti ile pale? Je, kampuni hizi zinaongoza nyingi? Kwa nini zinaungana? Je, inahusu kipengee cha ume na uke kuungana? Doti nyeupe, nyekundu na doti ya manjano. Kwa nini kuna dot nyingi hapa? Lucent Technologies, joka akiwa na mkia mdomoni, na mduara huu. Je, doti ilikuwa inafanya nini kwa kampuni ya sigara? Kwa nini utumie S2 ambaye ni ishara ya kimashetani? Na hii inasimamia nini? Mambo ya kushangaza. Kampuni hizi zote zinatumia miduara ambaye yanawakilisha majoka yakiwa yameuma mikia na shamash. Hebu taja makampuni haya makubwa. Katika Mobil kwa mfano ni doti nyekundu, na Mobil alikuwa anawakilisha na Pagus ambaye alikuwa ni mungu wa mauti, na pentagramu, shells na toleo za Kikoptic na miungu waliotoa katika shell hizo, na makampuni haya makubwa, wanyama wasio wa kawaida waliounganishwa na alama za kimashariki pale juu inatumika na makampuni makubwa. Na mambo ya kushangaza, Alfa Romeo inatumia joka akimeza mwanadamu. Na unapofikiria hili, kwa nini joka ameze mwanadamu? Jambo la kushangaza. Ama hii hapa inatumika na kampuni hii ya magari, ni dhehebu la ng'ombe. Tunaweza endelea na tena tena, na sio muhimu. Ishara hizi hazina maana, ni mchezo tu. Lakini hii pale ni moja kushangaza, inatumia Lucent Technologies. Luce ni kampani nyingine hapa, ina mduara na ni joka akiwa ameuma mkia wake, na imeingizwa pale ndani na kufanya sita. Na je, ni kwa bahati mbaya? Ukisoma kitabu ambaye iliandikwa na Kathy Barnes kwa ishara za kimasoni, kila kitu inatuambia inatoa wapi ishara hizi, na ni za kimashetani, na wanasema hivyo wenyewe. Kuna 13 imefichwa ndani kengele. Kuna bell nyingi, bell, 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 bell. Bell ni nani? Alikuwa mungu Baali, Baali. Kuna mwingine hapa, nimekuonyesha hii, lakini nataka kuonyesha jambo fulani. Kuna tovuti la kanisa la shetani, na hapo awali kulikuwako na alama ya kampuni ambayo ilikuwa mfadhili. Je, unaweza iona pale? Utaiangalia pale, inapendeza. Inatoka katika tovuti yao rasmi. Baadaye waliikataa kabisa, lakini ilikuwa yao, lakini wakaiondoa. Lakini kuna muungano mwingine hapa mkubwa. Angalia ishara yao, tai walio na vichwa viwili, na nyingine kuna kabari la jicho katika jicho la Lucifer, na hii ilitoka katika Fort Worth Masonic Lodge. Utaipata pale, imebadilishwa. Je, makundi haya yanaongozwa na mtu fulani? Je, hii hapa navaa hizi, huwa sijali wakivaa suruali, suruali zao nzuri, lazima nitembee, kwa hivyo ni vizuri tu. Hata wakiweka stamp sijali. Nike, unajua ni nani? Huyo ni mungu mke, roho ya Nike, mungu mke. Wanajua wanamwabudu nani. Na je, hizi kampani kubwa kwa nini ziwe na S2? Kwa nini wawe na S2? Kwa nini wasalimiane kimasoni wanapotoa tuzo zao mmoja kwa mwingine, na tuzo ndogo ndogo walizozifanya kwa kazi walizozifanya? Je, unajua kedi hii? Kedi hii ni ya hela katika nchi ya Afrika. Pale Afrika unaitia pale na ukalipa kila kitu.
maji zako na kila kitu. Unaweza tia hela pale ndani jinsi unapenda, na kila sehemu unaenda tu ni kuitia pale na unarudi pale. Ukiwa umemaliza pesa unarudisha benki, wanakutia pesa ndani, ni kutia pale na wanatia namba yako, na basi hela zako ziko pale. Ni kedi ya kushangaza. Lakini iko na nini? Iko na ishara hizi za Mitsubishi. Mitsubishi wanatumia ni mungu wa zamani, ina jicho la kuona pale, ina hata sarafu na picha pale, sura fulani, naweza kuitambua ile sura ni ya nani. Ni sura ya Papa Yohana wa Pili, utaiona pale. Jambo la kushangaza. Nadhani nani anayeongoza dunia ya kifedha? Na je, ulimwengu wa burudani? Hii ni watu wakubwa duniani. Kwa nini anaonyesha matambiko ya kimasoni hapa? Kumbuka ni nani huyu? Huyu aliyeigiza Titanic alikuwa ni mwigizaji mkubwa, na kumbuka. Na hebu tuangalie walioonyesha katika televisheni fulani. Hamna tatizo na televisheni yako, usijaribu kurekebisha picha. Tunadhibiti usambazaji, tunadhibiti juu na chini. Twaweza kushaua na channel maelfu na kupanua picha moja kwa kiwango cha wazi na zaidi. Twaweza kuunda siku zako za usoni kwa chochote tunachokiwaza. Kwa masaa machache yajayo, twakwenda kudhibiti yote unayoyaona na kuyasikiliza. Hiyo ni utangulizi tu wa programu fulani. Wanatabithi kila kitu ambacho nakiona na unaangalia ishara za kimashetani pale. Lakini hiyo sio kitu ukilinganisha na yale unayotazama. Uovu pale nje ni mkuu. Nani anaongoza vyama hivi? Nani anaongoza ulimwengu wa burudani? Na hizi ni kampuni kubwa kubwa. Wanatumia nini? Angalia CBS, wanatumia jicho la shetani. Yes, Columbia wanatumia nini? Pembe tatu na Mungu mke. Hivyo ndivyo anayebeba moto wa shetani akiwa na ishara za jua pale nyuma. Ile hapa wanatumia mwezi nusu. Huyu anatumia ngao ya kimasoni. Hao wanatumia pembe tano ya kimasoni. Na hiyo ni milima mitakatifu inatumishwa katika ibada huko katika nchi za Aztec. Angalia kampuni hii hapa, anatumia pembe tatu ya kimasoni ikiwa na mungu mke, yani Lucifer katika uke wake, na akitumia Pegasus mungu wa mauti kama ishara yao. Nyingine hapa anatumia tausi, ishara ya Lucifer. Huyu hapa imejaa na umasoni hata huwezi kuizungumzia. Kila moja hapa inahusika katika njia moja ama nyingine. Kwa hivyo inatumia pembe tatu ya kimasoni. Zitaje. Nani anadhibiti hawa watu? Tumeangalia katika ulimwengu wa spoti ishara zile zile. Baadaye kuna wimbo mwingine, furahini juu ya wimbo wake, furahini juu yake enyi mitume watakatifu, kwa sababu Mungu amelipa kisasi juu yake. Naye malaika mkuu akachukua jiwe kama la kusaga na kulitupa katikati ya bahari akisema, Babiloni mji ule mkuu utashushwa chini kwa machafuko na hakuna chochote kitakachobakia. Kwa hivyo ni wimbo wa kimbingu na inataja kwamba Babiloni itatupwa chini nayo haitajengwa tena. 18:22 nasema sauti ya vinubi za muziki, sauti za wapiga vilimbi na tarumbeta hazitasikika tena ndani yake. Hakuna fundi wa namna yoyote ile atakayepatikana tena ndani yake, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikika tena ndani yake. 23, mwanga wa taa hutaonekana tena ndani yako, sauti ya bwana harusi na bibi harusi hatasikika tena ndani yako. Wafanyabiashara wako walikuwa wakuu duniani, na kwa uchawi wako mataifa yote yalipotoshwa. Mji huu uliothibiwa, kwani humo mlipatikana damu ya manabii, damu ya watu wa Mungu na damu ya watu wote waliouawa duniani. Je, usifikiria kwamba mfumo huu umekuwa mzuri? Je, Mussolini aliua watu wangapi? Aliwachinja watu wangapi? Ni wako katika mamilioni wa mamilioni ya watu. Je, ni watu wangapi ambao hawajafa kwa ajili ya biashara, kwa ufisadi? Watu wengi sana. Lakini angalia hapa, sauti za vinubi za muziki, wapiga filimbi hawatasikika tena ndani yako. Je, dunia ya muziki? Je, unajua hili? Wolfgang Amadeus Mozart alikuwa nani? Alikuwa Mfreemason. Danieli 3:1-6, mfalme alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo cha dira 60 na upana wake dira 6. Kisha mfalme akaitwa maliwali, wasimamizi, watawala, washauri, watunza hazina, waamuzi, mahakimu na maafisa wengine wote wa jimbo kuja kuzindua sanamu ambayo mfalme Nebukadneza alikuwa amesimamisha. Ndipo mpiga mbiu akatangaza kwa sauti kubwa kusema, enyi watu wa kabila zote na mataifa na watu wa kila lugha, hili ndilo mlioamriwa kulifanya. Mara mtakaposikia sauti ya baragumu, filimbi, marimba, zeze, kinubi, zumari na aina zote za sauti za ala za uimbaji, lazima muanguke chini na kuabudu sanamu ya dhahabu ambayo mfalme Nebukadneza ameisimamisha. Tumeangalia jinsi ambavyo ibada hii imeingia katika makanisa, na tutakuonyesha zaidi kwamba Babiloni ni mfalme umetoa amri kwamba kila mtu atakayesikia sauti ya baragumu, filimbi, marimba, zeze, kinubi, zumari na aina zote za ala za uimbaji lazima anguke chini na kuabudu ile sanamu ya dhahabu, na kwamba yeyote ambaye hataanguka chini na kuabudu atatupwa katika tanuru liwakalo moto. Danieli 3. Kwa hivyo muziki unaenda kuwa jambo kuu kuleta huu mkanganyiko. Zitvauvats, yani filimbi ya kichawi. Unajua kazi hizi nzuri, nani ilitolewa wakfu kwa nani? Ilitolewa wakfu kwa Isis na Osiris. Na kwa sababu sina video, ningependa kuwaimbia na kuwafukuza kutoka hapa. Na inasema kwamba kwa Isis na Osiris. Nani anajua hili? Na kwako Isis na Osiris. Sitaimba, sitaki niwahangaishe, mna mahangaiko mengi. Na hiyo ndio ilikuwa mimbari. Kuna mwezi nusu na Mungu ndani, malkia ndani. Hiyo ni ibada ya mashetani. Hiyo ni Set wa Kimisri akiwa na maumbo hayo yote. Huyu ni mtu maarufu kuhusu jambo hili. Hebu tusikie anasemaje. Ni fupi sana. Muziki ni kitu cha kupendeza, ni dini. Inashangaza, napenda kuona mila tofauti wakitingisha vichwa pamoja. Wanacheza muziki, hamna kutengi wa muziki, huvuka mipaka yote. Ni lugha ya jumla na ya kutimilifu. Kwa hivyo, kitu ya kwanza anasema kwamba ni dini, kwamba ni dini na ni lugha inavuka mipaka yote na vizuizi vyote. Hivyo ndivyo anavyosema. Karamu moja kubwa iliyoko nyumbani. Na siku hizi mamilioni kwa mamilioni yanadanganywa kwa namna hii ya mambo, jinsi ambavyo inavyoanza. Na inaanzia wapi? Inaanza kwa kitovu cha ibada ya Kibabiloni. Huyu bwana anaitwa Aleister Crowley, na wa Beatles walikuwa na nyimbo iliyotolewa kwa ajili yake inaitwa Aleister Crowley. Unaikumbuka? Walimpenda sana. Na pia dunia nzima ya wa rock wanapenda Aleister Crowley. Ni mtu wa kushangaza. Alisema nini? Aleister Crowley alisema, nimeinywa damu ya watakatifu, lakini hamna yeyote aliyenishuku kuwa adui yao. Manyoya yangu ni meupe na yana joto, kwa sababu meno yangu sio meno ya yule araruaye, na macho yangu ni ya upole, lakini hawanijui kama roho awadanganyaye. Ewe Babiloni, Babiloni, ewe mama mkuu uliyempanda mnyama wenye taji, niruhusu nilewe na mvinyo wa uasherati wake, na nizipate busu zako hadi kufa kwangu. Ho, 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 ho. Mambo ya kushangaza. Nadhani kwamba alikuwa upande ule mwingine. Unafikiria nini?
Hii ni uovu wa juu mno. Je, unajua watu hao wanadanganywa ama wanajua kitu wanachokifanya? Wanajua wanachokifanya. Kwa hivyo alikuwa muovu, mwana mashetani maarufu sana. Na hizi bendi maarufu Rush na kila kitu hapa. Hii ni bendi. Naangalia albamu yao pale. Kuna picha hii nyeusi na hautaona chochote, lakini ningependa kuileta wazi ungaangalia kwamba kuna mtu pale anayetazama chini. Sijui kama unamuona. Huyu anaitwa Anthony LaVey, mwanzilishi wa kanisa la mashetani. Na ni bendi nzuri. Angalia ishara wanazozitumia: Kiss, Knights in Service of Satan, watu marafiki mno hapa duniani. Huyu bwana anaitwa Bono, tumemzungumza. Alikuwa na Nelson Mandela pale katika tamasha zake, na wana mitindo na watu maarufu. Angalia kwamba msalaba wake umekunjwa. Na ni rafiki tu, sio nani ambaye anakutana na hawa watu kama watu maarufu? Kofi Annan, rais wa Marekani, na watu wa maarufu duniani, Jesse Helm. Na hii picha ina ishara fulani. Au papa. Ikiwa basi utavaa msalaba uliokunjwa utaingia ni ndani. Maana ya ndani, mkusanyiko wa Zeus. Je, watakuongoza katika ibada hizi? Maji ya Kibabiloni, Four Element Production. Hii ni ya kimashetani kwa undani. Kwa hivyo kuna maana ya ndani katika dunia hii ya muziki. Na je, huyu mwanamke aliyekuwa katika tamasha ya Nelson Mandela ya 4666, anasema kwamba hiyo ndio ilikuwa namba ya nyumba yake. Labda tu ilichaguliwa. Hebu sauti kidogo pale. Sitaogopa, sitapigana, najaribu kufanya. Unajua kama mimi sio paka yule. Ni muziki wa aina zote. Anastasia anaimba hivyo, labda anaweza imba hivi. Inaenda na hisia zake. Sema cowboys na busu zake. Hiyo ni hisia tofauti. Hamna haja ya kuingia ndani ya anachokiimba. Unadhani tu hiyo ni bahati mbaya? Jambo hili pale inatazama katika vioo hivi. Je, unadhani kwamba ni bahati mbaya? Na ishara ya jua pale, je, ni kwa bahati mbaya? Kwa nini ndege hawa wenye manyoya sawa wanatembea pamoja? Kwa nini? Kwa nini wanakuwa na muziki huu wa nina shawa? Mama wa Malkia inamaanisha nini? Malkia ni shoga, mwanamke mwanamke. Kwa namna hiyo kulikuwako na bendi iliyoitwa Malkia. Nani alikuwa mwimbaji wao mkuu? Anaitwa Freddie Mercury. Je, umewahi msikia? Alikuwa mmoja na alilipa gharama. Inamaanisha nini kukiwa na ua hilo pale katika matangazo? Je, nani anaweza kutusaidia aliyekuwa ndani pale? Wanatangaza dawa inayoitwa LSD. Unaweza chukua madawa yako pale. Bila shaka ni ya kingono pia. Kuna mabawa na kuna ishara za Kibabiloni unapokuwa umealikwa, na kuna ngono ya bure. Hii inalinganishwa na upendo na furaha. Hii ni nani? Hii ni namna ya ecstasy, ni pia ni jicho la Lucifer. Nani anaongoza mambo haya yote ya email? Kwa hivyo unamwabudu, unakuwa na upendo na furaha na ngono ya bure na rock and roll, na hizi mambo ni za kingono sana. Ngono ya kuuzwa. Kuna kampuni moja kubwa inayotumia doti nyekundu na ina bikira pale ambaye ni kampuni kubwa. Ama je, mwanamke huyu ni nani? Ama je ni mwanamke? Hebu tumsikize akizungumza. Siwezi kueleza lugha ninayoitumia.
Je, unamtambua? Kuna jambo linaloninyamazisha unaponisogelea. Jina lake ni nini? Elton John. Anasema nini? Anasema kwamba, ama anasema hakuna kitu ambacho kinanifanya kibaya kwenda kwenye kitanda na kulala na mtu ambaye tuna jinsia moja. Hata tunaweza lala na mbuzi. Hata Aleister Crowley alisema kwamba hamna tofauti. Kwa hivyo kuna hizi pembe tatu za sexagesimal, kuna krimu ambayo unaweza endelea, ishara za kisiri za Taurus yule ng'ombe, uki sherehe za Taurus. Kwa nini kuna moto hapa na kila kitu? Hii ni uchawi. Wanamheshimu nani hapa? Nini kinafanyika hapa? Nini inafanyika katika nyumba na katika sehemu za kunywa madawa? Na je, ishara hizi kwa nini za kuwa za mashetani? Rave ni namna fulani ya kutafakari. Mwaka uliopita nilimchukua kasisi wa Kizena aliye na umri wa miaka 70. Alichukia mziki wetu hadi ambapo uso wake ulipoangaziwa na ufunuo. Hii ni kutafakari, alipiga kelele. Baadaye alieleza kwamba kutafakari unapotembea bila mjadala wa ndani wa kutenganisha matendo na nia.
Dialogue separating actions from intentions, etc., etc.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni kitu ya kiroho. Nini inafanyika katika sherehe hizi? Ishara zilizopo pale, kuna mabawa, kuna mwanadamu aliyeinua mikono. Na je, hii hapa? Hii ilikuwa ni picha moja nzuri, wanasema hivyo, na ilikuwa ni wimbo mzuri. Hii ni Titanic ikiwa na pembe tatu. Titan ilikuwa ni jina la meli hilo na ilikuwa ni kampuni kubwa, na ilisema hakuna anayeweza kutudhuru, Mungu wala dunia. Na Titan ni jina la ya shetani ya Kigiriki. Na baadaye wanatengeneza picha nzuri na muziki mzuri. Hebu tuwe na sauti. Anasema, kila usiku katika ndoto zangu na kuona na kukuhisi, na hivyo ndivyo ninavyojua kwamba upo, unaishi milele. Katika nafasi kubwa kati yetu, lazima uje kukuonyesha na kuendelea baada ya kufa. Karibu, mbali, popote unapoenda, naamini kwamba maisha yanaendelea pale. Hamna haja kusikiza yote. Alisema nini? Maneno yake ni ya ibada ya mizimu. Muziki wake ni za kichawi, ndio.
The melody gets burnt into your
Muziki mtamu, lakini ni ibada ya Kibabiloni. Jambo la kushangaza kwa sababu inatia ujumbe ndani yako. Je, madawa ya kulevya katika sherehe hizo? Huu ni DJ maarufu sana, anaitwa JDJ, akiwa na ishara hizi za kimashetani. Utaangalia shamash, utaangalia vidonge ambavyo unaweza vipata, na ikiwa na ishara ndani pale, na kila ishara ambayo ungeweza kufikiria. LSD ni maarufu sana kwa hali ya Kigoa, na utaangalia miraba hii midogo, kila moja inawakilisha safari fulani. Kwa hivyo hapa tuna ishara hizi zote, na hapa kuna Ganesh pale, huyu ni mungu wa uchawi wa mashariki, na hata hizi katuni ndogo ndogo wanazozitumia katika mipira hizi. Na kila mraba ina LSD ambayo ukiitia katika ulimi wako unaweza anza safari hizi. Hapa kuna mwaliko kwa rave hizi. Kwa rafiki zetu ambao hatujakutana kwa siku nyingi, karibu kwa nyumba ya Rush, eneo ambapo muziki mchafu na watu waovu hukutana na kuwa wamoja.
Na hakuna madawa ya kulevya wala silaha. Wanaitwa rush. Rush ni nini? Ni hali unayokuwa nayo unapotumia dawa LSD. Na kwa nini wanatumia hizi miraba? Je, ni kuambia kwamba kutakuwako na madawa pale. Ukichukua madawa haya unapoteza fahamu zako na kufungua akili kwa roho mwingine. Hebu tusikie hapa. Hatutasikia sauti hapa. Huyu anaitwa Jay-Z Knight, huyu mzungumzaji anayetumiwa anakwenda kuwa na semina akiwafundisha watu kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Video si nzuri, kwa hivyo wanapiga makofi wakiomba na wakifanya mambo mengi, na baadaye anawajulisha kwamba ili uweze kuruhusu roho huyu kuja ndani yako lazima usonge mbele kidogo, na sio, haitoshi tu kupiga makofi na kuimba, lazima ufungue njia. Na kitu ambacho unakifanya ni kwamba lazima ukunywe kitu ili amshe hilo pombe. Kwa hivyo wanaleta pombe, na hivyo basi waanze muda wao wa kichawi. Kwa hivyo watu hawa hawajawahi kunywa pombe katika maisha yao, na lazima sasa wakunywe pombe, na hivyo basi inafanya roho huyu kuingia ndani kwao, na wanakunywa pombe zao. Na wanapokunywa pombe hii, unahitaji kitu zaidi pia ili kuifanya pezazi. Huyu anasema kwamba sikuwa nimewahi kunywa pombe, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, ilikuwa ni ya kiroho, niliinuliwa kiroho nilipokunywa pamoja na kuomba huyu roho achukue mamlaka na kutamalaki. Lakini ni uchafu mtupu huu, na hivyo basi anaenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kufanya roho huyu aje. Badala ya pombe tu, je, unaweza tumia nini? Angalia kitu atakachokifanya. Wanasema tuvute kidogo, tuvute kidogo, si mambo ya kushangaza. Kwa hivyo haya ni mambo ya kushangaza. Na yanafikia wapi? Baadaye wanaenda kwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo unapoenda kwa rave, hivyo ndivyo unavyoingia. Kwa hivyo ni kubadilisha hali yako ya kuwaza na kichwa chako kikawa cha Goa na hizi rave. Kinachonishangaza ni mila ya rave ni ya kutafuta kujifurahisha. Inachukuliwa kama ya kiroho na husherekea umoja wa hali yake ya kuinuliwa.
Shared uplifted state. To stretch.
Kuvuta zaidi mfano wa DJ ni makuhani wakuu wa sherehe hiyo ya rave.
So it is actually.
Kwa hivyo ni namna ya kiroho. Goa ni paradiso iliyoko katika pwani ya bahari Hindi ambapo vijana wanaotumia madawa ya kulevya na wasafiri walipumzika. Mguso wa Goa yaweza kuelezwa kama densi kwa kutumia madawa ya kulevya. Pale Goa, dawa inayotumika pale ni LSD. Haifai kutaja muziki na watunzi wakiunda kelele za namna ya kulevya. Mdundo huu wa juu mno, lakini hufichwa kwa viungo vingine.
Steady 4-4 kick, but is often hidden deep within the twirling array.
Kwa hivyo ni muziki.
If we can have the sound.
Hebu sikiza.
I'm not going to play much.
Hatutasikia kwa muda mrefu, lakini sikia jinsi inavyokuja.
It gets higher.
Inaanza kupanda. Nasema nimeshuka kutoka mbinguni. Nasema nitafunulia siri za maisha yenu. Anasema siri nyingi zimefichwa akilini mwenu. Hii ni ibada ya mizimu. Na hata watu walio pale hawajui na wanatiwa kitu akilini mwao. Na nini kinachofanyika katika mambo haya? Kuna bendi inayoitwa Black Sabbath, ni ya zamani, walikuwa ni wasabato, waliitunza sabato. Unajua kwamba unapofagia nyumba yako, roho saba wachafu ingia na kukaa ndani. Je, umewahi muona Ozzy Osbourne katika televisheni? Je, umewahi kuona katika tamasha maarufu ya kitelevisheni na mambo anayofanya? Kinywa chake ni kichafu mno. Anapotaja maneno yake machafu sana. Je, hiyo ndio matokeo ya madawa ya kulevya? Haifai. Huyu mtu hapa Hebu angalia kwa ana mambo ya kichawi pale. Na huyu hapa alikuwa ni mtunza Sabato na familia yake ni ya kutunza Sabato, na anaimba wimbo wa kushangaza na ni ya kimataifa. Hebu tusikie wimbo wake anasema nini. Tutaziona zote saba zikianguka. Zinajaribu kuzuia upendo, tutazitoa zote. Hakuna wa kulinganishwa nami ulimwenguni, mimi ni wenu nanyi ni wangu. Sote tutapenda katika anga za juu na wakati, kwa hivyo usilie, siku moja saba zote zitakufa. Sikia hizo sauti za kimashetani. Anasema nini? Anasema kwamba kuna jambo fulani kuhusu saba. Anasema kwamba wanadhani kwamba ni wakuu, kwamba wanajua yote. Mimi ni wangu na mimi ni wenu, na sisi tutapenda kwa anga za juu, na siku moja hawa saba watakufa wote. Anasema nini? Anazungumza kwa ulimi wa kinabii wa Kibabiloni. Nina ujumbe kwako wewe. Soma Ufunuo na utaona kwamba Mungu hata waruhusu wafe, lakini utadhani kwamba watakufa. Hebu tuingie ndani zaidi. Huyu bwana alikuwa maarufu sana, alikuwa Carlos Santana akizungumza na gazeti la Rolling Stone. Anasema, katika kutafakari kwangu, mtu huyu aitwaye Metatron alisema, tunataka kuwarudishieni kwa mawimbi ya redio, kufikia wanafunzi wa sekondari za juu na za chini na vyuo vikuu. Tutakapowafikia, tutawaletea mfumo wa namna mpya wa kuishi. Watu wanapata msisimko wa kupitia msisimko wa Kilatini na Kihispania, lakini kwa kweli muziki tu wa Kiafrika ambayo Ricky Martin na Jennifer Lopez wanaocheza. Kwa hivyo ni namna mpya ya maisha, ni dini mpya ambayo iliyotiwa akilini mwao. Na naye anayeambia mambo haya ni mtu anayeitwa Metatron. Metatron ni nani? Hebu tuende kwa Wamasoni wa Freemason wa juu, Morals and Dogma, na tuwaulize Metatron ni nani. Katika shahada 28 ya Scottish Freemason wanaongozwa na Metatron na Sandalphon. Wao ni kitu gani? Tunaandika Morals and Dogma, Albert Pike. Neno kuu katika kiwango hiki kinatolewa kama Metatron kutoka kwa Metatron. Kerubi yeye pamoja na Sandalphon wapo katika Kabala, malaika wakuu, ishara mbili za uume na uke.
The active and passive symbols of the male and female.
Kwa hivyo Metatron ni nani? Ni shetani mwenyewe. Nani Sandalphon? Ni upande ule mwingine wa shetani, uuke wa shetani. Kitu kimoja hivyo. Kwa hivyo Santana anazungumza na nani? Anazungumza na shetani na anatumia majina ya kimashetani ya shetani. Hawa ni wana mashetani na wanafanya kazi kwa ajili ya Babiloni. Wafuasi wa voodoo wanatafuta kujumuisha mungu mdogo na mdundo inaruhusu achukue hatamu. Ngoma ya Kiafrika ni takatifu, huoshwa na kupumzishwa na kisha kuabudiwa kama Mungu. Ngoma ni masikio ya Mungu. Hii ni makufuru akijifanya kwamba anatokwa na damu mikononi na miguuni. Na je, hip hop? Hip hop ni mdundo unaoweza kubadilisha hali ya fahamu bila ngoma. Jambo lile. Joshua alisikia sauti ya watu akamwambia Musa katika Kutoka 3:2 akasema kuna vita katika kambi. Akasema hapana, nasikia watu wakiimba. Na Musa alipoona kwamba wako uchi, kwa sababu Haruni aliwafanya wawe uchi
Inhibited to their
kwa aibu yao mbele ya adui zake. Kwa hivyo walikuwa wanatumia muziki, na tunaweza tumia muziki kwa wema au kwa uovu. Tunaweza chukuliwa na roho huyu. Hiyo ni rave ya waliookolewa. Hii ilikuwa ni hasira kwa kanisa wa Karismati na majanga makubwa, na hamna tofauti. Kanisa ilikubali mziki huo na shetani anaitumia mziki huo huo, na tunaifikia wapi? Na papa anaenda njia ya rock na neno na jina la Mungu.
19:1 nasema, baada ya mambo hayo nalisikia sauti kuu ya watu wengi mbinguni, sauti ya mwisho ya mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na heshima na nguvu viwe na Bwana Mungu wetu. Tunaishi kwa wakati ambapo uamuzi wa kivitendo lazima ufanywe. Dunia inaipinga Injili kwa uchungu sana kuliko wakati wote. Inaipinga kabisa. Je, tutashangaa wakati Mungu atakapo ukomesha? Je, ni wanaume wangapi wameharibiwa na madawa ya kulevya? Ni watu wangapi? Inashangaza mno unapoona mambo ambayo yanafanyika kwa vijana wetu. Na je, ni nchi gani ambazo zipo katika madawa ya kulevya? Ni nchi za Kiprotestanti. Ni nchi za Kiprotestanti. Je, hii ni mbinu fulani? Hebu niulize. Dunia inaipinga kweli ya Injili kwa ukali mno, lakini kazi ya Mungu lazima isonge mbele. Neno la Kristo linakuja kwetu tunaoishi katika wakati wa kufunga historia ya dunia. Mambo haya yatakapoanza kutokea, inueni macho yenu juu, maana wokovu wenu umekaribia. Mataifa yapo kwenye machafuko, wakati wa taabu i juu yenu. Mioyo ya wengi inazimia kwa sababu ya hofu inayoijia ulimwengu. Lakini wanaomwamini Mungu watasikia sauti yake katika tufani ikisema, ikiwa ni mimi basi msiogope. Dunia ipo katikati ya uovu na uasi. Uasi dhidi ya amri za Mungu ni ya ulimwengu wote. Lakini katikati ya ghasia na msisimko na mkanganyiko ulio katika kila mahali, kuna kazi ya Mungu ambayo ni lazima ifanyike ulimwenguni. Watu niulize, je, ni wakati ambapo tuendelee na masomo yetu? Je, kuna wakati wa kuoa? Je, kuna wakati wa kufanya hivi? Inaonekana Bwana anakuja kesho. Ye, kweli Bwana anakuja kesho na natamani aje kesho. Lakini panga maisha yako kana kwamba atakuja miaka 15 ijayo, lakini uishi maisha yako kana kwamba anakuja kesho. Kwa hivyo, endelea na masomo yako. Unadhani kwamba Mungu anataka watu wajinga mbinguni? Jiinue, mfanyie Mungu kazi. Mungu anataka watu waliosoma. Fanyia Mungu kazi. Unapoenda katika familia, ifanye kwa maombi na leta familia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ujumbe wa malaika watatu itatangazwa kwa wakati mmoja, kwa sababu lazima itolewe kwa nguvu. Dhambi za Babiloni itawekwa wazi. Hivyo ndivyo tulivyofanya katika hotuba zetu. Katika hotuba hiyo ambayo tulisoma pale, hiyo ndio muktasari. Dhambi za Babiloni itawekwa wazi. Tumefanya katika hotuba. Hofu kutokana na kushurutishwa kufuata kanisa na serikali tumeyaweka wazi. Mapito kuelekea kwa umizimu ndani ya kanisa lazima iwekwe wazi. Ukuaji wa kisiri ya ukuaji wa upapa lazima uwekwe wazi. Ushuhuda kwamba Babuloni ni kanisa imeanguka kwa sababu ya makosa yake na dhambi zake lazima yafunuliwe. Je, tumefanya hivi katika hotuba zetu? Natumai hivyo. Ikiwa hatukufanya hivyo, tumeanguka. Tunaelekea katika wakati wa ajabu. Tunaenda kwa wakati ambayo haijawahi kuwepo. 8:35 Warumi. Ni nani awezaye kututenga na mapendo ya Kristo? Je, ni taabu au dhiki au mateso au njaa au ukosefu wa dhiki? Kama maandiko matakatifu yasemavyo, kwa ajili yako twakikabili kifo kutwa na tunakwenda kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tumepata ushindi mkubwa kwa msaada wake yeye aliyetupenda. Maana ninajua hakika kwamba hakuna kitu kiwezacho kututenganisha na upendo wake, wala kifo, wala uhai, wala malaika, wala nguvu nyingine za mbingu, wala anayetokea sasa, wala atakayetokea baadaye, wala mamlaka, wala ulimwengu ujao. Naamini jambo hili na ningependa uweze kuamini jambo hili. Tunamtumikia Mungu mkubwa, na ningependa kukuambia kwamba mbingu haitakuwa ya kuchosha, na wahakikishia wa vijana kwamba mbingu haitakuwa ya kuchosha. Kutakuwa kuna mambo makuu ya kuona. Watoto wadogo ndio pamoja nanyi kwa misitu mikubwa. Toa mioyo yenu kwa Kristo. Hakuna nyoka ya kuwauma, ni mambo makuu sana. Usimwache Mungu. Basi tubuni mkamrudie Mungu ili afute dhambi zenu. Fanyeni hivyo ili Bwana awape nyakati ya kuburudika rohoni. Yuda 24, Kwake yeye awezaye kuwalinda msije mkaanguka na kuwaleta nyinyi bila hatia mpaka mbele ya utukufu wake. Kwake yeye aliye peke yake Mungu mkombozi wetu, uwe utukufu, ukuu, nguvu na mamlaka kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tangu zama zote, sasa na hata milele. Amina. Dunia hii haina ya kuwapa, lakini lazima uishi ndani yake. Ishi ndani yake na angalia maua na mambo mazuri ya dunia. Unaweza ishi katika ulimwengu huu na kuona miiba na michongoma na huzuni. Hiyo sio furaha. Tunafaa tuwe na furaha katika ulimwengu huu kwa sababu tunaye Mwokozi na ameacha mengi katika ulimwengu huu kutufanya tufurahi. Hakuna haja kuwa na huzuni. Furahini kuwa Wakristo, na natumaini kwamba mtamtumaini Bwana na hakuna yeyote atakayepotea. Amina.